Mfumo wa watu wawili au nguvu ya watu wawili. Ikatokea ukapata zaidi ya watu wawili, ushapata wawili, ukapata mwingine wa ziada. Kampuni nasema hivi, ukipata mtu wa ziada, msaidie mtu wa chini yako ambaye bado hana mtu. Kwa hiyo unamfanyia kitu kinaitwa nini? Spill over. Sasa kwa sababu huyu ni mtu wako ambao umemrusha chini ya Bruno, wewe hapo ndio utalipa shilingi 35,000. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwenye kipato cha pili katika biashara yetu tutafanya teamwork na kusapotiana. Umeanza biashara, ushapata watu wawili, yule mtu wa ziada wa tatu unakuja kumweka chini ya mtu wako wa chini. Tuko sawa? Ndio mfumo wa biashara yetu, ni nguvu ya watu wawili. Kwamba ukianza biashara, yule mtu anakuingiza kwenye biashara ataenda kufanya kazi na yeye mpaka naye upate watu wawili. Tuko sawa? Na hiyo itaendelea milele. Kwa hiyo ni njia ya pili ya kutengeneza kipato. Njia ya tatu ya kutengeneza kipato inaitwa match sales bonus, au ni njia ya kutengeneza pair. Hii inakuwaje? Kwamba wewe unakuwa katikati, kama nilivyosema, huu ni mfumo wa binary, ni mfumo wa pande mbili. Kwa hiyo kuna upande wako wa kushoto na upande wako wa kulia. Usihofu, huu upande utaenda kuona katika dashboard yako. Ukianza biashara utapewa system ambayo vitu vyote utaviona kama ninavyoelekeza hapa, yani utaziona hizo pande zako kushoto na kulia. Sasa kwamba umeanza biashara kwa kumuingiza mtu wako wa kwanza, ndio huyo Anita, kumweka kushoto kwa sababu ndio unachagua mweke upande gani, then ukapata mtu wa pili ambaye ndio Bruno kumweka kulia. Sawa. Kwa kumleta Anita, kampuni itakuwa kulipa shilingi 35,000 siku hiyo hiyo. Kwa kumleta Bruno ndio utalipa shilingi 35,000 siku hiyo hiyo. Sasa lengo la kampuni ni kumbadilisha mtu wa kawaida au Mtanzania wa kawaida kutoka kwa maskini kuja kwa nani? Extraordinary billionaire. Ikasema hivi, shilingi 35,000 haitoshi kufanya kwa milioni, ndio ile Anita ya ziada ambayo ni shilingi 60,000 au 60,000. Tuseme umeanza leo biashara, umeingiza watu wawili, kampuni itachukua 35 jumlisha 35 kwa shilingi 70,000. Jumlisha ni hiyo 60,000 ya pair, jumla inakuwa 130,000. Kwa kama leo umeanza na mtaji wako wa shilingi 500,000 kuingiza watu wawili, inamaanisha kwamba 130,000 inarudi kwenye akaunti yako. Sasa baada ya hapa ndo biashara inakuwa ishaanza, tunaanza kufanya kazi kwa pamoja. Haitaishia tu hapa. Kwa hiyo inabidi umsaidie na huyu mtu wako wa kushoto ambaye ndo Anita, na yeye aweze kuleta watu wawili, kwa sababu ni biashara ya nguvu ya watu wawili. Kwa hiyo Anita atafanya naye kazi, atapata mtu wa kwanza, Anita atalipwa shilingi 35,000, Anita ataleta mtu wa pili ambaye atajiunga kwa 500,000, pia Anita atalipwa shilingi 35,000. Sasa kampuni nasemaje? Kwa sababu Anita ana mtu kushoto na mtu kulia, ataongezea ile ziada ambayo ni shilingi ngapi? 60,000. Kwa hiyo jumla 130,000 inaenda kwa nani? Kwa Anita. Kwa hapo tushamalizana na Anita. Tutakuja kwenye upande wa Bruno. Bruno naye analeta, bidi alete mtu wa kwanza kushoto, atalipwa 35. Bruno ataleta mtu wa pili, atalipwa 35. Kampuni itachukua kushoto na kulia, atalipwa 60,000. Kwa hiyo jumla 130,000 inaenda nani? Kwa Bruno. Sasa hapa ndo uzuri wa Alliance Motion Global unapoanza. Hii ni biashara ambayo unaweza pesa hata ukiwa umelala, lakini kama umefanya kazi ya kujenga timu. Tuko sawa? Kampuni nasemaje? Kwamba kwa sababu uko hapo juu, bila wewe hawa wawili wasingejua Alliance. Sawa? Na hao wana wasingejua Alliance. Sasa kwa sababu wewe ndio umesababisha na nili hii timu ikajua Alliance, lazima uwe compensated, lazima ulipwe. Uwe unaumwa, uwe kazini, uwe ni mwanachuo unafanya UE, sijui uko wapi, hela inaingia kwako. Ndio uzuri wa Alliance Motion Global, kujenga timu. Na hii kujenga timu utaenda kufanya kazi pamoja na yule mtu aliyekushirikisha kwenye biashara. Sisi tuko sawa? Sasa hapa inakuwaje? Una upande wa kushoto na watu wawili, upande wa kulia na watu wawili. Kwa hiyo kampuni itachukua mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unalipwa shilingi ngapi? 60,000 inakuja kwako hapo katikati. Pia tena itachukua mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unalipwa tena shilingi ngapi? 60,000 inakuja hapo kwako katikati. Kwa hapa jumla 120,000 inakuja kwako on the spot. Sisi tuko sawa? Hii haitaishia hapa. Tutabidi tufanye kazi na huyu mtu wa chini, itatoa ngapi? Watu wawili. Na mwingine watu wawili, watu wawili, watu wawili, kwa sababu ni biashara ambayo inahitaji nguvu ya watu wawili. Kampuni nasema bila wewe hii timu isingekuwepo, kwa hiyo lazima uwe compensated. Huu ni upande wa kushoto, huu ni upande wa kulia. Kwa hiyo itafanyaje? Itachukua mtu mmoja wa kushoto, mtu mmoja wa kulia, unalipo shilingi ngapi? 60,000 inakuja kwako. Kushoto na kulia 60,000 inakuja kwako. Kushoto na kulia 60,000 inakuja kwako. Kushoto na kulia 60,000 inakuja kwako. Hii ni toto ya 240,000 ya Kitanzania inakuja kwako. Sisi tuko sawa? Sasa hii biashara ndo kwanza imeanza Tanzania. Wewe una chance kwa mwanzilishi unanisikiza katika hii presentation. Tukiweza kufanya kazi kwa pamoja na ule mtu aliyokushirikisha hii biashara, timu itakuwa kama hivi na hizi hela zitaendelea kuflow kwako milele. Sasa hichi kitu hakitaishia hapa. Lengo la kampuni ya Alliance sio kuumiza yeye, bali kubadilisha kutoka katika kuwa mtu wa kawaida kuja kwa nani? Milionea. Kampuni ikasema hivi, haiangalii upande. Hata kama kushoto anaingia wawili kama unavyoona hapo, sawa? Na upande wa kulia anaingia mmoja, anamuingiza mwenzake, anamuingiza mwenzake. Kampuni haiangalii shape. Inachofanya inaangalia mtu mmoja wa kushoto, mtu mmoja wa kulia, analipwa 60,000. Kwa hiyo twende kazi. Huku kuna upande wa kushoto, kuna upande wa kulia. Kwa hiyo itaanza kushoto na kulia 60,000, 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 kushoto na kulia 60,000. Hii itaenda hadi milele, haina mwisho.
Tuko sawa? Sasa huu ni mfano wa mtu ambaye ameingia na akaunti moja kwa shilingi 500,000. Sasa nataka nikuonyeshe mfanyabiashara yoyote haangaliagi mtaji bali anaangalia kwenye faida. Nataka nikuonyeshe kati ya mtaji wako 500,000 na faida ambayo umeitengeneza itakuwa ni shilingi ngapi. Sasa inakuwaje? Kampuni imekuallow au imetengeneza safety net kwamba kwa siku unaweza kutengeneza pair 16, kwamba kushoto na kulia ni pair moja, kushoto na kulia ni pair ya pili, mpaka zifike 16. Sawa? Sasa ikatokea hizo kutengeneza hizo pair ni teamwork, sio wewe kama wewe unafanya wewe na timu yako. Sawa? Sasa wewe na timu yako ukatengeneza pair 16. Ukifanya 16 mara 60,000 ni sawa sana shilingi 960,000 kwa siku ambayo inakuja kwako. Hiyo ni maximum income potential. Akaunti moja ambayo ni 960,000 inakuja kwako. Hii ni faida. Mtaji mwanza na shilingi 500,000, lakini faida ni 960,000. Kwa kama ukiweza kukaa na kutulia ukaangalia kwamba katika hii biashara faida ni kubwa kuliko mtaji unaoingiza, na mtaji by the way unaingiza mara moja katika maisha yako, faida zinaenda kuja milele kama ukiendelea kufanya kazi na timu yako. Si tuko sawa? Sasa hiyo ni kwa siku. Je, kwa wiki kama ina timu yako kila siku unatengeneza pair 16, kwa wiki unaweza kutengeneza shilingi ngapi ya Kitanzania? Kwa wiki unaweza kutengeneza 6,720,000 kwa wiki. Kama ina timu yako kila siku unatengeneza pair 16. Je, tuangalie kwa biashara mwanzo na mtaji wa shilingi 500,000. Kila siku unatengeneza pair 16 kwa mwezi mzima, kampuni itakulipa shilingi ngapi? Kumbuka hii ni teamwork, ufanye kama wewe na timu yako. Maisha sasa hivi kutaka kutoka lazima ufanye biashara na mtu mwingine. Sasa ukifanya timu na timu yako kutengeneza pair 16 kwa mwezi, kampuni ya Alliance ukianza na mtaji wa shilingi 500,000 ina uwezo wa kulipa hadi 28,800,000 ya Kitanzania. Hii ni kwa mwezi. Sawa. Sasa kwa wale watu ambao wanataka kuingiza mtaji mkubwa zaidi ya hii ya huyu akaunti moja, hawa watu wanafanyaje? Wanaingia na akaunti tatu kama hivyo. Kwa hiyo unaanza na akaunti yako ya kwanza, kwa mfano jina lako labda ni Deogratias Nicholas kama mimi, hiyo inakuwa ni akaunti yako ya kwanza kwa Deogratias Nicholas. Then unafungua akaunti ya pili na ya tatu kwa jina lako hilo hilo. Kwa hiyo inamaanisha nini? Akaunti ya kwanza itasoma Deo Nicholas, akaunti ya pili Deo Nicholas, akaunti ya tatu Deo Nicholas. Sawa. Kwa hiyo itasoma kwa jina lako wewe hapo. Sasa ukiamua kuingia na akaunti tatu, hii ni best option yako kwanza nao. Hii inahitaji mtaji wa 1,500,000. Kwa sababu kila akaunti ni shilingi 500,000. Ukiwa na akaunti tatu, 500,000 na mara tatu ni 1.5 milioni au 1,500,000. Sasa baada ya kuongeza akaunti tatu, kampuni itakulipa shilingi 35,000 kwa kuleta akaunti ya pili, 35,000 kwa kuleta akaunti ya tatu, kwa sababu katika kampuni kila kitu unachokileta kushoto na kulia lazima ulipe 35,000. Lakini kampuni itagundua kwamba umetengeneza pair, kwamba kushoto na akaunti, kulia na akaunti. Kwa hiyo utaongezewa hela ziada shilingi ngapi? 60,000. Kwa hiyo inamaanisha nini? Siku hiyo hiyo utarudi nyumbani na shilingi 150,000, 130,000. Sawa. Baada ya hapo uzuri wa akaunti tatu inakuwaje? Kwamba akaunti yako ya kwanza ambayo ndio ya blue inakuwa ni auto pale, utaifanya kazi bali inatengeneza pesa za blue. Unaweza kufanya kazi na akaunti ya pili na ya tatu. Kwa hiyo kwenye akaunti yako ya pili inabidi ulete watu wawili kama kawaida, utalipwa 35,000, 35,000 kama pesa yako leta watu unalipwa hapo hapo. Kushoto na kulia unaongezewa 60,000. Hiyo itakuwa umeshamalizana na akaunti ya pili. Akaunti ya tatu utabidi pia ulete watu wawili. Ukileta watu wawili utalipwa 35,000 na 35,000 kama pesa ya kuwashirikisha watu, unalipwa hapo hapo. Baada ya hapo utalipwa kushoto na kulia 60,000. Kwa hiyo jumla 130,000 inaenda kwenye akaunti ya tatu, 130,000 inaenda akaunti ya pili. Je, akaunti yako ya kwanza itatengeneza pesa? Hapana. Angalau uzuri wa akaunti ya kwanza inatengeneza pesa, inatengenezwa na mstari wa blue. Akaunti ya kwanza haingizi mtu bali inatengeneza pesa za bure. Inafanyaje? Inachukua mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unalipwa shilingi ngapi? 60,000. Kushoto na kulia unalipwa shilingi ngapi? 60,000. Kwa hiyo jumla 120,000 ndio ya akaunti yako ya kwanza ambayo haijaingiza mtu yoyote bali imetengeneza pesa ya bure. Ndio.